Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kupata fursa hii. Nasimama kwa kanuni ya 54 ambayo ni jambo la dharura ambalo limetokea kipindi kifupi kilichopita. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi ambao wamenituma hapa kuwa mbunge wao wa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu, mtoto anaitwa Julius Kazungu alijeruhiwa vibaya, mwenye umri wa miaka 10, alijeruhiwa vibaya na kitu chenye ncha kali kichwani na eneo la mikononi katika eneo la katika wilaya ya Geita mjini, katika wilaya ya Geita na mkoa wa Geita. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 30 Mei mwezi huo huo, mtoto anaitwa Asimwe Novath. Mtoto huyu aliibwa na watu wasiojulikana, ambapo walivamia nyumbani kwa mama yake na kumchukua na kwenda sehemu pasipojulikana, na serikali imefanya kazi kubwa sana ya kumtafuta, lakini mtoto huyu amepatikana mnamo tarehe 17 ambayo ni jana. Mtoto huyu amekutwa amekatwa viungo, hana baadhi ya viungo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, hapa ninavyozungumza watu wenye ualbino hawana amani, hawana raha, wanaamini kwamba karibia na uchaguzi maisha yao yanakuwa hatarini. Na sisi ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaenda kwenye uchaguzi. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maumivu walionayo watu wenye ualbino, kwa maumivu ya wazazi ambao watoto hao waliojeruhiwa, mtoto wa miaka 2 ameondolewa viungo vyake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba bunge lako liahirishe shughuli zake, tujadili namna gani nzuri ya kuwalinda watu wenye ualbino pamoja na watoto wetu. Lakini pia tuweze kuitaka serikali kuleta sheria kali ambazo zitaweza kuondoa au kuonyesha mfano kwa wengine kuto kufanya vitendo hivi. Naomba sana kiti chako kikubali na kiliridhie, lakini naomba kutoa hoja, wenzangu wanisaidie kujadili jambo hili.
Kaa kwanza Mheshimiwa, pole na matatizo yote, tunasikitika jambo hili kwa na swala, kanuni ya 54 na masharti yake. Naelekeza onane na waziri wa mambo ya ndani ili umweleze vizuri na kupe taarifa vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.